Na ni Kiberenge hapa na ningependa kusema hivi. Tunaona chama ya ODM walifanya mkutano ya National Executive Committee ya kutoa Sifuna. Hiyo ndio ilikuwa mkutano ya pili ya National Executive Committee ya kutoa Sifuna kutoka kwa ODM. Sifuna ambaye Raila alituambia kwamba Sifuna akiongea ni ODM inaongea. Sifuna ambaye Raila alikuwa anatukumbusha kila mara. Sifuna ambaye Raila alikuwa anatukumbusha kila mara kwamba Sifuna akiongea ni ODM inaongea. Yaani Raila alikuwa ana protect Sifuna. Raila alikuwa akiwa hai alikuwa ana protect Sifuna kutoka kwa hyenas. Hyenas ambazo zilikuwa hyenas which were salivating to swallow Sifuna. Raila always protected Sifuna from hyenas within the ODM party. Hyenas, fisi ambazo zilikuwa zinatamani kukula Sifuna, Raila alikuwa ana protect. Raila alikuwa kila mara anasema Sifuna akiongea ni ODM inaongea. Na Sifuna ameishi kuzingatia mambo Raila alikuwa anaongea. Raila alikuwa anapigania mambo ya social justice, mambo ya democracy, mambo ya ambayo Raila alikuwa anapigania yote ndio Sifuna anaongelea waleo, na ndio kwa sababu anachukiwa. Sifuna anachukiwa kwa sababu ameshikilia ile msimamo ilikuwa ya Raila ya kupigania wanyonge. Ndio kwa sababu Sifuna amechukiwa na watu katika chama ya ODM ambao ni watu ambao wakati Raila alikuwa hai walikuwa wanajifanya wako na Raila, kumbe walikuwa mafisi. Ndio wanachukia Sifuna. Sifuna's only crime, Sifuna's crime in ODM is standing with the people, speaking for the people, fighting for the people. ODM was founded on the foundation of social justice and democracy. Na hiyo ndio msimamo ambaye Sifuna ameshikilia, na ndio kwa sababu anapigwa vita. Hii ndio mara ya pili wamefanya mkutano under the instructions of Ruto. ODM ilikuanga chama ambayo wakifanya mkutano ilikuwa mkutano ya kuongelea mambo ambayo inahusu wa Kenya, lakini akina Oburu Odinga na akina Wanga wanafanyanga tu National Executive Committee ya kudiscuss Sifuna. National Executive Committee kila mara ya kudiscuss Sifuna. Wakitoka kwa National Executive Committee wanatoa press, "We have removed Sifuna." Wakitoka kwa mkutano wanatoa press, "We have removed Sifuna." Hakuna siku wanafanyanga mkutano watoke kwa mkutano watoe press ya kusema kwamba we have discussed the high cost of living, we have discussed democracy, we have discussed rule of law, we have discussed education, we have discussed healthcare. Hakuna siku wanafanyanga mkutano kudiscuss mambo ambayo ODM ilikuwa inasimamia Raila akiwa hai. Wakikaa mkutano ni Sifuna, Sifuna, Sifuna this, Sifuna that, Sifuna we have removed him, Sifuna. Alafu wanatumia huyu mtu anaitwa, huyu mama anaitwa Catherine Omanyo, huyu mama ambaye alishindwa ku pronounce constitutionalism, karibu ajiume ulimi, hawezi pronounce constitutionalism. Ati yeye ndio amekuwa acting secretary general wa ODM. Yeye ndio wanatumia tu kusoma hizo vitu, "We have resolved, we have resolved," na hawezi kufanya yeye akuwe secretary general. Wanamtumia tu kwa muda, then they will dump her. Wanamtumia kwa muda, then watamdump kama tissue paper. Sifuna is hated because of his stand, because of his stand. Na hii ndio mara sijui mara ya 10 wamekaa kutoa Sifuna. Hii safari ya kutoa Sifuna walianzia Kilgoris. Tuliambiwa walikuwa na Kilgoris mkutano 25th December 2025, ambayo mkutano ambayo ilikuwa chaired na president ya kutoa Sifuna. So kila mara wanashindanga tu kutoa Sifuna, kutoa Sifuna, kutoa Sifuna. They think about nothing else. Hawezi kama mkutano kudiscuss important issues affecting this country. They only sit meetings to discuss Sifuna, Sifuna, Sifuna. We are removing Sifuna. Kwani hawachoki? These people, they are not getting tired. Hii kutoa Sifuna kila mara, kutoa Sifuna.
Hating Sifuna because of his political stand, hating Sifuna because he says one term, hating Sifuna because of holding on to the principles of ODM party. Na ODM saa hizi iliisha. Akina Oburu Odinga walimaliza ODM, iliisha. ODM remains a shell today. Imebaki shell kwa sababu ya Ruto. Ametumia akina Oburu Odinga kumaliza ODM. ODM ilizikwa. ODM ilizikwa Kang'o ka Jaramogi. It is 6 feet under. ODM, chama ya ODM ilizikwa. Sasa Oburu Odinga wanahangaika kutoa Sifuna kila mara, kila mara kutoa Sifuna. Na mimi nataka niwaambie, mnamaliza ODM na mnaizika kabisa, kwa sababu hao members ambao ni wa ODM Kenya mzima, hao watu waliamua kuwa members ya ODM kwa sababu ya principles and ideologies of ODM. Hawakuamua kuwa ODM because of handouts. ODM today has been reduced to a vessel or a makeshift party for soliciting handouts from the government. ODM saizi ilibaki chombo ya kutafuta handouts kutoka kwa serikali, sio ile chama ya Raila Amolo Odinga ambayo ilikuwa na principles and ideologies of defending poor Kenyans. ODM has been reduced to nothing today. It has been reduced to nothing. Wale watu ambao walibaki hapo wachache wenye bado wanashikilia ile msimamo ilikuwa ya Raila ni akina Sifuna na wengine wachache na akina James Orengo, lakini akina Oburu Odinga, akina Junet, akina Wanga, hao wanaangalia tu Ruto tutam, Ruto tutam, Ruto tutam, mpaka wamemaliza chama ya ODM, wameua mpaka saa hizi hao wanaomba Ruto asisimamishe candidates wa UDA kule Homa Bay na kule Siaya na kule Migori. ODM ilikuwa chama ya kuomba Ruto asisimamishe candidates. ODM ilikuwa chama ya kupiga magoti kuomba zoning. ODM was a large movement. ODM was a very large movement. Sasa ODM imeisha nationally, imebaki kule Nyanza, huko ndio kumebaki ODM. Ni aibu kubwa sana. Yani the party that Raila built for over 20 years, chama ambayo Raila alijenga kwa miaka 20, Oburu Odinga ameizika hii chama in one year, ameimaliza, ameiua. Raila built ODM through blood and tears. Raila built ODM through blood and tears. Raila alijenga ODM kupitia kwa damu na machozi na maisha. Lakini Oburu Odinga, chama ambayo Raila alijenga kwa miaka 20, Oburu Odinga ameizika, ameimaliza, ameizika kwa mwaka mmoja. Na tunaona tarehe 25 kutakuwa na ile kitu inaitwa anniversary ya wale vijana waliuawa Kenya June 2024. June 2024 vijana wengi waliuawa hii Kenya, wengi sana. Sasa kutakuwa na makumbusho yao June 2024. Na serikali inaleta mambo mingi, vitina mingi, vitisho nini kwa hii makumbusho. Yaani watu wamesema tu tunafanya makumbusho ya wale vijana ambao waliuawa. Watu hawajasema wanakuja kupigana, watu hawajasema wanakuja kuandamana. Hakuna maandamano tarehe 25. Hakuna mtu anataka kufanya maandamano tarehe 25. Watu hawajasema ni demonstration. Serikali imepatia jina demonstration. Na watu wamesema it is anniversary, commemoration, makumbusho. Hakuna mtu anakuja kuandamana tarehe 25. Watu wamesema ni anniversary. Hakuna mtu anaandamana tarehe 25. Vijana wamesema wanafanya anniversary, sio maandamano, lakini serikali inaipatia jina maandamano. Yaani serikali ile kitu wanafanya, give a dog a bad name so that you can kill it. Vijana hawajasema wanafanya maandamano tarehe 25, wamesema ni anniversary, a very peaceful anniversary. Mbona hii serikali inaogopa anniversary? Hii Kenya tunafanyanga anniversaries, tunafanyanga Mashujaa Day, siku ambayo ya heroes ambao walipigania uhuru wa Kenya 1963. Tunafanyanga mpaka makumbusho ya bomb blast, wale ambao walikufa kwa bomb blast hapa Nairobi. Tunafanyanga makumbusho mingi.
Sasa mbona vijana wakisema wanataka kufanya anniversary yao, makumbusho ya vijana ambao waliuawa, serikali inakasirika, serikali inatoa vitisho, serikali inatoa vitina na kila kitu, eh? Serikali isibadilishe hii siku ya anniversary kulete fujo. Tunajua ni serikali inaletanga fujo. Serikali isilete fujo, serikali isitume magoons. Serikali iache watu wafanye anniversary, kama ni procession watu wafanye, wakumbuke wale vijana peacefully, alafu watu warudi kwa manyumba. Serikali isilete fujo ya kuua watu bure bila sababu. It is not acceptable. Serikali iwache, na hii serikali saa hizi na compensate watu wale waliuawa. Haifai tena iue watu wengine kuongeza. We must not create new victims of demonstrations. We must not create, the government of Kenya must not create new victims of demonstrations while compensating others. Vijana wamesema hiyo siku wanafanya anniversary, sio maandamano. Serikali imetoa wapi lugha ya kusema ni maandamano? Anniversary ni makumbusho, makumbusho ya kukumbuka wale vijana waliuawa. Na Wakenya wako na haki, kila Mkenya ako na haki ya kufanya makumbusho ya mtu yake ambaye aliaga dunia. Every Kenyan has a right. We must not get the permission of the government to do an anniversary. We must not get permission from the police or from whoever kufanya anniversary. We don't need any permission from the government. We have a right to do it. The government has a responsibility to provide security wakati wa hiyo anniversary, wakati wa hiyo makumbusho. Lakini serikali wache vitisho, serikali wache kutumia magoons, kwa sababu magoons siku hizi wanakuanga wa serikali. Serikali wache kutetemeka. Hakuna mtu anaenda State House kutoa Ruto tarehe 25. Ni anniversary. Na mimi nataka kuambia Ruto, wache kutetemeka. Mwezi wa 8 2027, sio tarehe 25 hii ya June. Wewe kaa State House, tulia, wache kutetemeka. Relax, relax, wache kutetemeka. Hakuna mtu anakuja kutoa State House tarehe 25. Ni makumbusho, ni makumbusho. Na mimi nataka kumaliza kusema hivi. Nataka kumaliza kusema kwamba serikali siku ya tarehe 25, serikali isilete fujo, kwa sababu sisi tunajua ni serikali inaletanga fujo kwa maandamano. Tunajua kwa sababu tumeona vitendo ambazo serikali imefanya kwa siku ambazo zimepita hivi karibuni. Watu walitumwa hapa All Saints Cathedral, polisi wakiwa kwa nguo raia pamoja na magoons wakifanya kazi pamoja, wakavamia peaceful participants ambao walikuwa wanafanya public participation All Saints Cathedral. All Saints Cathedral, polisi wakiwa kwa nguo raia na magoon. Serikali wache vitendo kama hizo. The government must operate within the law. Kama watu wanaandamana, serikali inafaa ipatie watu security ambao polisi ambao wako katika police uniform, not polisi ambao wako katika nguo raia, ili tuweze kutofautisha, tujue huyu ni polisi, huyu ni goon. Lazima tuweze kutofautisha. So mimi nasema siku ya tarehe 25 hatutaki kuona hata Mkenya mmoja ameuawa, hatutaki kuona tone la damu. Tunataka ikuwe siku very peaceful. We want it to be a very peaceful day. Tunataka hiyo siku ikuwe very peaceful. Na namaliza na hii mambo ya Linda Mwananchi, kwamba wale ambao wanajaribu kuleta mvurugu katika Linda Mwananchi, kama wewe unajaribu kuleta vurugu katika Linda Mwananchi, wewe unatumikia Ruto na tutakuhandle hivyo, kwa sababu hii Linda Mwananchi ni vuguvugu la watu, sio vuguvugu la viongozi. Hii ni vuguvugu la watu. Linda Mwananchi is a movement for the people, na mtu yoyote ambaye anajaribu kuvuruga, kuleta vurugu katika Linda Mwananchi, huyo mtu wananchi tutadili na yeye.
We shall deal with that person. Tunataka kuambia viongozi wa Linda Mwananchi wote, akina Sifuna, akina Orengo, akina Caleb Amisi, mkuje pamoja, mkae kwa room, muongee. Kama kuna tofauti, mumalize. We don't want to see any conflict in Linda Mwananchi. Asanteni na Mungu awabariki.